FiziNews 24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24, Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Hakuna upinzani wa Tanzania.
Panueni, panueni.
Haipekee yetu tarafa machoza tuvute tunalolinda hakika na mapua hatutazuia tukipigia kura 100%.
Ese! Ese! Ebele! Ebele! Baraka oye! Baraka oye! Baraka oye! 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 Sawa. Zote mbili. Tunashukuru sana, kushukuru sana kwa kupokelewa hapa kwetu Baraka. Baraka capitale commerciale ya tarafa letu la Fizi. Tunashukuru sana tena sana.
Mbele ya yote nitawaomba tufanye hata minute moya kukumbuka wandugu waliokufa wakati tulipata janga ya maji kujaa, na wengi wetu walikufa mwaka huu na miaka iliyopita. Basi tutakumbuka wandugu, kwani tuwe pamoja kwa ushirikiano wa roho. Asanti, tukumbuke wale wandugu. Minute moya ya silence. Asanti sana. Asanti sana. Tunashukuru. Tutakuwa wafupi sana kwani busiku bunaingia. Munajua kama gisi walisema uchaguzi unakuya, na hatukuchoka. Hatukuchoka kwani inakuwa mwito. Ni wito Mungu alitupatia kutetea tarafa letu la Fizi. Mubembe anasema ilembo lo chama bachi litotanga tobaoba, na ni ile tobaoba ndo napenda kuonyesha, hata kama walitukoroga mu 2018 tulisema tutachoka, tunakuya tena, kwani ile karama ya kutetea tarafa la Fizi tunakuwa nayo. Na obaba ya kwanza ya kutetea tarafa la Fizi, mnajua wakati président wetu Antoine Felix Tshilombo ambaye tunayopenda sana alifika Bukavu, Wabembe walisema ama watu wa Fizi watu walisema waandike memorandum, na hiyo memorandum wakasema hakuna wengine ataandika, ni Nyamangyùku, hakuna wengine matasoma hiyo ni Nyamangyùku. Ile memorandum tulisoma na kulikuwa watu pale wenye walitutesa sana, watu wa RCD, na tukawaonyesha kama kwetu kunakosa amani ni juu ya hao watu, na ile ilituletea shida, lakini hatukuogopa. Na mwese tena wakasema Wabembe tulikufa wengi sana, na gisi tulikufa wengi, tuwezi kufanya na sisi kumbukumbu. Sasa ile kumbukumbu ya mauaji ya Makobola, ya mauaji ya Fizi mzima, Wakembe, Wabala, Ngolobe, kwa Chichamanga. Sasa wale watu ni lazima tuwakumbuke. Nani atasimamia ile? Wabembe watasema sema Nyamangyùku. Wakati walisema ni Nyamangyùku ndio atasimamia ile, nikaitika na tukaanza kazi. Wakati tulianza kazi, kazi ikapata matunda. Wakati tulipata hiyo matunda, matunda ikachokoza vitu vingi. Wamutarule nao wakaanza kumbuka waliouawa, Wakatogota wakaanza kumbuka waliouawa, Wakasika wakakumbuka waliuawa. Hata Kongo mzima, président wetu Antoine Felix Tshisekedi akasema sasa waliouawa tutakuwa tunakumbuka siku 2 mwezi wa 8 na mwese. Unaona kitu tulianza kusoma mchezo pale Makobola ikaleta faida, na président wetu akasema sitachoka, nitafika mie peke wapi? Makobola. Kila mwaka natumaka délégation yake pale kila mwaka, lakini Maria anasema mie peke nitafika Makobola. Alipaswa fika siku ya pili, lakini akapata vizuizi, akafika sasa siku ya Mungu na mwese. Ile yote juu tulisema, juu tulitetea. Sasa muangalie mfano nitawapatia. Eh bwana, kuya kwanza. Si unaona bwana iko nguvu sana. Sasa mkibembe tena ochindakele.
Nikanyage pa.
Siona ananikanyaga. Niko naumia ajabu. Naumia ajabu. Naumia ajabu. Ananikanyaga ona. Unaona anatosha mguru juu nini? Juu nalalamika na muikaba. Na muikaba. Alitosha mguru juu nililalamika. Shida yenye tuko nayo, tuko tunatuma Kinshasa tomembe. Batu wenye wajua kulalamika.
Tunatuma tomeme anafanya miaka 5 pale, amutasikia tena kohola. Wengine wachofanya miaka 10 amutasikia anakohola. Sasa si watenda kutukanyaga? Singilalamika hapa, huyu bwana sangilendela kunikanyaga, alitoka mkulu tu nilalamika na muikame ile kulalamika tulilalamika itatuma président wetu Antoine Felix Tshilombo Tshisekedi ambaye tunayependa sana atafika Makobola kuona ile commémoration na mwese. Hiyo inakuwa mfano kidogo ya kutetea vitu vya maendeleo. Nimependa mingi kama kuko ONG kubwa huku Mubembe ya Babembe, mingi initiateur kuwa ini mwene kuwa na kuisha kuja vitu mingi katika tarafa la Fizi, kuréhabiliter maécoles, kufungua macentres ya formation, vitu vya mingi sana. Sasa hii njaa haingikuwa, lakini njaa tulikuwa shaiona mbele, na ndio tukasema tufanye usine minoterie. Wakati unafika pale ake utaona tembo iko pale, tumeshajenga manyumba kusudi semoule isikuwa natoka nje, semoule ikuwa natoka mu Fizi. Sasa itatumika na nini? Ile semoule itatumika na microbarrage. Tukaingia kazi ya nguvu yenye binadamu yeye peke hawezi fanya, l'État ndio anaweza fanya. Tukaingia kujenga microbarrage. Ile microbarrage ikawaka muda wa juma moja, kisha ile juma maji ya Ngovi ikajaa ikabeba. Hata hivi vyombo vikingaliki pale, Mungu akitubarikia tutaréhabiliter na mambo ya njaa itaisha. Na kuwa na ile mzigo sasa, hiyo inakuwa mambo tunakuwa nayo mfano kidogo toba oba, ama mifano ya kuonyesha kama tunakuwa na mawazo ya mzuri sana. Sasa mimi mnajua namba yangu, namba yangu ni namba ngapi? Namba ngapi? Jina gani? Jina gani? Sawa, asante sana. Sasa ku présidence hatuna ungine, tuko tuna numéro gani? Numéro 20, Fatshi Béton. Antoine Félix Tshilombo Tshisekedi. Kule ndo tuko naye ku présidence. Sasa Mungu anakuwaka na mipango yake. Sasa ku niveau ya province vitu vilikuwa gisi vilikuwa, Mungu akapanga mipango, akaniletea batumishi kuwatafuta. Sasa Mungu ananiletea tu banganga, ndio tunatumika na ni vitu vya kushangaza, ananipatia tu banganga. Sasa bale banganga nitabakaribisha benye tuko tunatumika nabo ku province. Nitakaribisha bwana Matambe alikuya sema tutumike. Bwana Etombola alikuya tutumike. Bwana Etombola alikuya tutumike. Balikuya tu aseme tutumike nabo. Kuko ngine anaitwa Mama Esperance, ngine munganga iko Esperance kule Ngalula. Kule Ngalula ndio kwenye kusijue kama ishafika. Tunamtafuta, alipaswa kuwa hapa. Mama Esperance uko wapi? Hayafika. Yeye naye iko munganga kule Ngalula. Yeye naye anapenda tutumike pamoja. Hawa ndio watu wenye tutatumika na wao na nitawapatia neno. Kisha wao mtaleta maquestions. Kama kuna maquestions 1000, nitajibia kwa maquestions 1000.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.